Watu hiyo kitu wanakalili, ila ukiona Mkongo amefatana na timu na Yanga ajui la ajui utamu.
Hajui la.
Ajui utamu.
Kwa nini?
Sasa we unaacha kufatana na timu ya Simba, timu ambayo kila siku inakutana na matimu makubwa Afrika.
Yes.
Timu iko ikiingia mwenye mashindano inafika malevel ya juu. Utaacha kufatana na, alafu leo ufatane na timu ambayo yenyewe inatia na Zalan, inatia na Bamako, inatia na Rivers kweli.
Kwa Rivers team gani?
Sasa Ndogo sana mama.
Rivers team ndogo. Kwa nini ndogo?
Sasa Rivers na Simba wapi na wapi?
Kwa hiyo Rivers na Simba ni tofauti kabisa.
Tena bala. Jiulize kwa nini walifurahia.
Okay.
Baada ya draw watu walifurahia.
Tuna taarifa fulani.
Wanaona ile ndio level yao ya chini. Level ya Simba Wydad. Uliona watu ya Wydad wanashangilia waliopangwa na Simba. Ulikutana nao wapi?
Labda walishangilia kwa sababu wakiona wanakutana na Kibonde.
Wapi?
Kibonde.
Baada ya kupangiwa tu na Simba wakasema khala dudu
Walifurahi kwamba wanaenda kumpiga Simba rahisi kabisa.
We.
Kwa sababu si ukiangalia mtoto wao alikupiga nje ndani goli 3, la hii anakuja kukutana na baba anakutana na wewe. Hivi unalionaje?
Nionyeshe hiyo video walikuwa na furahi. Hiyo video au hata hizo maneno walikuwa na furahi. Onesha.
Walikuwa wanashangilia.
Fatana naye. Wapi ndo tunaongea wapi? Yo zomo na wapi master nanga. Wale watu wengine waliokuwa wanashangilia mtu gani? Walikuwa wanashangilia upande ya pili, Rivers tuliona. Uliona wapi Wydad wanashangilia? Kila mtu asema Allahu Akbar, Simba. Wale kule watu wao wenyewe wanalia wakutana na Simba.
Sawa, mara baada ya yote sasa kwenye mchezo huo wa dhidi ya Wydad Casablanca.
Hawaamini.
Ninyi maoni yenu ni yapi kuelekea kwenye mchezo huu? Kwa sababu inaonekana Wydad ni wakubwa karibia kila kitu washinda nyinyi Simba.
Wydad ndio matimu ambayo sisi tunataka kukutana nao. Sisi Simba hatufurahi kukutana na Bamako Master Nanga. Sisi Simba hatutaki kukutana na Zalan. Sisi Simba hatutaki kukutana na Rivers. Simba tunawataka watu kama Wydad. Simba ili iweze kuwa juu lazima tukutane na wakina Raja Casablanca.
Na msingeweza kukutana na Rivers wala Zalan kwa sababu wenyewe wapo kwenye Confederation Cup. Ninyi mko na hawa vigogo wengine wakubwa ambao kila mmoja alikuwa na waadmire Simba katika zile nane bora. Yaani Simba alikuwa anaonekana sisi tunamtaka Simba, sisi tunamtaka Simba, sisi tunamtaka Simba. Je, mtatoboa kucheza dhidi ya Wydad?
Sijui mtu gani alisema anamtaka Simba. Sijui. Sababu kocha wa Esperance de Tunis alisema mimi sitaki kukutana na hii timu. Alisema sitaki. Nataka nikutane na Mamelodi. Alikatala. Kocha wa Esperance de Tunis, sitaki kukutana na Simba. Kocha wa Mamelodi alisema sitaki kukutana na Simba mapema huko. Sitaki. Sitaki kabisa. Kwa sababu gani? Hao ni matimu ambayo tuko nao robo master nanga. Yaani sasa Afrika ukitaja, ukiamua vitaja timu bora 8, lazima utataja Ahli, Casablanca, Wydad, Esperance de Tunis, Simba na Raja huyo tayari nilikuwa nataja.
Raja Casablanca.
Unaona matimu 8, alafu hiyo matimu nyingine sasa ndio utajua wewe. Amona timu gani? Ndio kitu nasema hivi. Timu kubwa inakutana na mkubwa. Timu ndogo inakutana na mdogo. Ukiongelea juu ya Confederation, Yanga, timu ya Yanga, wao tulianza nao club bingwa. Wote tulikuwa na tiketi ya kucheza club bingwa wote. Ila wenzetu leo tunaongea wako wapi?
Kibonde wangu amejileta.
Lakini leo hii wako wapi? Hawako. Wako mbali. Walitolewa na timu inaitwa Al Hilal ya Sudan. Hapa tu Master Nanga. Hapa sio mbali Sudan. Timu ambayo imeshindwa kufuzu wao wenyewe kwenda hatua kuingia robo finali. Ile Al Hilal iliyomtoa Yanga imeshindwa kufuzu kwenda hatua ya robo finali.
Sasa Congolese man, inaonekana kama vile unazunguka sana mguu hapo kwenye hiyo mechi sasa hiyo. Moja taifa, nyingine kule. Mnatoboa?
Yes. Tunatoboa Master Nanga.
Hebu tupe hiyo mipango, mnatoboaje sasa?
Na mipango yetu ni siri. Ila tuelewa Simba inajipanga na ndio match ambayo sisi tunataka. Yaani mamachi Simba ambayo iko nataka ndio hizi mamachi na Raja, Wydad. Ndio match ambayo tunataka. Match ambayo dunia yote iko naangalia. Match ambayo kila mtu anaangalia. Match ambayo hata wewe journalist inakuongezea CV. Wewe huwezi pata CV eti mechi ya Yanga na Bamako. Huwezi pata CV as a journalist. Inatokea wapi?
Inatokea wapi Master Nanga? Ila unaripoti match ya Simba na Wydad. Unasema mimi journaliste wa kituo fulani ni ripoti match ya Simba na Wydad. CV ya juu unaonekana huyu anajua mchezo.
Wanasema ili uweze kuwa bingwa wa CAF Champions League lazima ufunge mabingwa. Na Wydad ni moja kati ya klabu ambazo wana uzoefu mkubwa. Msimu uliopita kwanza, sasa hivi ni mabingwa watetezi, lakini wameingia fainali mara nyingi, nusu fainali mara nyingi, kitu ambacho Simba kidogo kale ka uzoefu kale wanakikosa. Na wanasema kwamba hapo ndo anguko lenu lilipo sasa.
Bro, wewe unatokea mtaa gani? Mtaa ambao uko nakaa? Mtaa.
Hapa hapa Dar es Salaam.
Sehemu gani? Sehemu gani?
Mimi naishi Upanga huko.
Upanga. Pale Upanga panao mwanamke mzuri ambao ana elimu ya juu, mlembo. Nzambia pesi makambo nyonso bana mobali tolingaka. Mungu amempa kitu yote wanaume ambao tunafanyaje? Tuko napenda. Ndio mwanamke ambaye huwa watu wanaume wanamuogopa kumsogelea. Ndio mwanamke ambaye kila mwanaume akijitahidi sana salama. Ndio mwanamke ambaye tunakaa naye wapi? Tunakaa naye mbali. Na ikitokea umekutana naye huyo mwanamke, ukimtongoza hata akikukataa, we kijiwe ile yote inakuwa nawe kidume. Kwa sababu gani? Umejitosa kutongoza malikia, umejitosa kutongoza mwanamke ambaye kila mtu alikuwa kitu gani? Ndio sisi Simba. Wydad kila mtu anamuogopa. Kila mtu atakutana naye.
Kwa hata mkiona mkipigwa fresh.
Ila Kwa sasa si ndio tunakutana naye pale pap. Vie leo hii mwana Simba eti achukie Simba imefungwa na Wydad. Utakuwa unao akili sawa. Simba imefungwa na Wydad imetolewa. Unachukia juu ya nini? Unalia juu ya nini? Wydad. Simba ikifungwa na Rivers, Simba ikifungwa na Bamako, Simba ikifungwa na Yanga, ongea unavyoweza ongea. Chukia jinsi ambavyo unaweza chukia. Sasa tumefungwa na timu ya daraja ya chini, matimu fall.
Basi sawa, naomba tumalize na hii hapa. Mara baada ya mechi ya Ihefu, mechi inayofuata mnakwenda kukutana na mpinzani wenu Young Africans. Mpinzani ambaye mmeonekana mmemshindwa sana. Tumalize na hii sasa. Siku mingi.
Sasa niseme tu kitu moja. Match na Yanga siku ya tarehe 10 Wao wenyewe Yanga ni match ambayo wanafurahi kukutana na Simba.
Tarehe 16.
Wao wanafurahi sana wanakutana na Simba. Kama jinsi ambavyo Ihefu leo walifurahi kukutana na Simba.
Kwa hiyo mashabiki unawapa neno gani?
Bila kujali matokeo, wanafurahi juu ya nini? Yanga watafurahi kukutana na Simba kwa sababu wao inaenda kwa brand. Wao inaenda kuongeza hata CV kidogo, watu wajue wao kina nani. Unakutana na Simba ambayo match ambayo iko nafuata, unakutana na Wydad bingwa mtetezi Master Langa. Kwako haikuongezei brand. Unakutana na Simba ambayo iko Super League Afrika yote ziko matimu 8. Mchuano mkubwa kuliko yote hii tunaongelea. Mchuano mpya ya sika. Sasa kwa nini Yanga wasifurahi kujiongezea CV? At least na wenyewe wamesogea na mtu ambaye ananukia parfait, na wenyewe wanukie parfait. At least wako na mtu na nyuma ambayo imepika pilau wasikia hata harufu. Kwa hiyo wao hata wenyewe Yanga match yao kukutana na Simba. Kwa hiyo ni CV, tunakutana na timu kubwa. Utaona jinsi ambao wanafurahi. Wachezaji, viongozi, washabiki lazima wafurahi sana kukutana na Simba. Sasa kwa nini? Yaani si Simba tunawabeba watu wengine, at least watu wajue. Naibu waziri wa Tanzania wa mchezo jana aliongea. Alipokutana na yule katibu mkuu na kiongozi wa CAF, alimwambia naomba basi at least uiweke na hii timu ya Yanga mwenye Super League.
Aweke?
Yanga awaweke na wenyewe waingie Super League.
Kwa nini awaweke? Yaani awaweke tu pasipo kutumia nguvu?
Swali mzuri sana. Kwa sababu kule iko timu ya Simba. Kwa hiyo sasa tunaomba waweke na kwa matimu mengi hivi tunavyoongea hapa sasa hapa Tanzania kuna watu wanapata CV au wanasogea kwa sababu ya Simba. Kila mtu anaombewa aingie kwenye mashindano ambayo ina vigezo yake, ina masharti yake. Na waziri anajua pale panao vigezo na kitu, lakini aliongea tu kutoa lawama.
Ila Peti unajiamini sana.
Sio kitu yote naongea ni kitu ya ukweli.
Nakumbuka ulijiamini kwa Raja Casablanca kwamba unaenda kumpiga nyumbani baada ya kufungwa hapa, lakini kilichotokea ndo ambacho kimetokea kule huku kalipiza.
Haya, Leo niko wapi?
Hilo nalizungumzia jana. Leo uko hapo.
Niko wapi?
Leo uko
Nimefungwa na Raja Casablanca, Simba iko wapi?
Nimefungwa na Raja Casablanca. Aliyeenda kwenye ile kundi mtu gani?
Wafunga vibonde.
Nimefungwa na Raja Casablanca. Je, ile kundi yetu ni mtu gani alienda? Nifungwe na Raja Casablanca nitolewe mwenye mashindano. Nifungwe na Raja Casablanca, sasa Simba hiyo iko huko mbali. Nimefungwa na Raja, Simba tumevuka naye. Ina maana matokeo, yani in short ni kwamba matokeo ya kufungwa na Raja machi mbili yalikuwa hayana athari kwa Simba. Hata tumefungwa 200 ilikuwa ina athari.
Okay, shukrani sana.
Merci mingi mama.